Mwenyezi Mungu ana darasa kila pahala, anaweza akakutia darasa chooni we. Chooni si hataju Mungu, basi akakutia darasa ukamtaja, choo kikakukwama, kisha fika kati na kati, kutoka hakitoki, na huku unasikia maumivu, unaweza ukasema ya Allah, ya Rabbi. Darasa halijakujia, hujamjua Mungu. Ndio maana ukakuta hata kutema mate tumesema Muislamu anatakiwa ateme mate upande wa kushoto. Akiona kuna dharura basi ateme kulia au chini yake, hiyo kwa dharura, na halafu afukie mpaka mnyama paka anaweza kukuonyesha wakati wa kwenda choo anafukia. Hawa wanyama wana ibra zao. Mwenyezi Mungu anasema hawa wanyama tumewaleteni ibra kwenu nyinyi, kuwa kuna mazingatio. Mwangalie mbwa na unajisi wake, mwangalie anavyofanya shii, maneno ya watoto. Mbwa anapofanya shii huinua mguu hivi akasema tahadhari na najisi, tahadhari na najisi, tahadhari na najisi. Mwangalie, japo ana tabia mbaya ya kukojolea michaichai yetu, lakini mwangalie, maana yeye anajua ni miti tu ile, lakini mwangalie, tahadhari na najisi, tahadhari na najisi. Lakini leo Muislamu eti anajibanza hapo pembeni, eti na yeye ndio yuko ana unaambiwa chechea zile kama zitaturukia kwa makusudi. Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anaonekana alipopita katika sehemu za makaburi, akaonekana anakata makuti ya mtende, halafu anafunika kwenye makaburi, halafu akaombea dua. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, mbona umefunika makuti ya mtende halafu waombea dua? Anasema kuna ndugu zetu kwa muda huu wanaadhibiwa na si chengine dhambi ya mikojo, chechea za mikojo zile zilizoarukia, sasa wanaadhibiwa kwa dhambi hiyo, kwa hivyo nawaombea dua. Leo mtu anarusha tu halafu anaitia kapuni pu. Wewe cheza we, maadili hayo. Tafuta pahala tena ukae kwa vizuri, uhakikishe kwamba hayakudondokezei machechea ya mikojo. Leo tuko wapi? Mwanamke akae vipi anapokwenda chooni? Uislamu umezungumza mwanamme akae vipi, kila mmoja ana mikao yake. Lakini leo mikao tunaijua kitandani tu basi, kwa matamanio yetu. Kitandani watu kwa mikao kama makonda. Unatakiwa ukila ukae vipi? Mtu kala bwana sahani kaiweka hapa kajiachia hivi. Shekhe umejiachia wewe, utakula kuliko doza. Kaa, ukikaa ule mkao unaosema wa shughulini, ule ndo mkao. Ubavu huu utakuwa lazima utapinda tu, ubavu utapinda. Ukiinua mguu huu, huu ubavu unapinda. Ukipinda ubavu, chakula kinakwenda cha saizi yako. Ukiinuka kiko katika level iliyokubalika. Lakini umekaa hivi kama jeta, shekhe, utapakia wewe, lete mama yake, lete we, lete tu. Mie bwana nina kazi ngumu. Una kazi ngumu wewe, maana suna pia huitaki. Si kazi ndogo hiyo. Wewe kuwa hutaki mwenendo wa dini peke yake si kazi ndogo. Leo.